Hakika ni majonzi na simanzi yaliyojaa wakazi wa jiji la Tanga pamoja na wasanii wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania. Ni baada ya kuondokewa na gwiji wa filamu hapa Tanzania pamoja na mwandaaji wa filamu kutoka hapa jijini Tanga, Amri Bawji, ambaye amefariki siku ya tarehe 21 ya mwezi huu wa pili mwaka 2021 na kuzikwa siku hii ya leo ya tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Akitoa taarifa ya msiba huo, mtoto wa marehemu alisema.
Msiba wa mzee ulitokea sio hafla kihivyo, kwa sababu tuliwahi kumpeleka hospitali na alikaa kwa siku 6, ambapo siku 6 alikuwa anaendelea vizuri na siku ya 7 ndio alifariki. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tulimpeleka hospitali ya Bombo. Kwanza tulimpeleka hospitali ya Makorora, tukachukua rufaa tukampeleka hospitali ya Bombo, akakaa kwa siku 5. Siku ya 6 ambayo ilikuwa ni jana ndio alifariki muda wa saa 10. Saa 2, samahani, saa 2 usiku. Kwa hiyo tunachosema kwamba tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kazi yake, hatuwezi kupingana nayo, na Mwenyezi Mungu atujalie subra, tuzidi kulivumilia. Baada ya hayo naweza nikasema shukrani sana kwa watu waliojitokeza, tumefurahi, tumefarijika kwa kutupa sapoti, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na umoja huu leo mpaka kesho.
Haya yanayokuja baada ya mauti ndiyo mambo yenye hakika, kwa sababu yanayokuja baada ya mauti ni mambo ya kudumu, hayabadiliki. Hivyo hivyo utakavyokwenda ndivyo hivyo ambavyo utakavyokuwa. Kinyume na hapa, waweza ukenda vizuri ukaishia vibaya, na waweza ukenda vibaya huko mbeleni Mwenyezi Mungu akajalia mambo yakawa mazuri. Lakini hapa baada ya hapa kuondoka, ukishaingizwa katika kaburi, ukishaingizwa katika jeneza, ukishaingizwa katika kaburi, yanayofuata baada ya hapo ni mambo ya hakika, ni mambo ya kudumu, ni mambo ambayo hayabadiliki. Kwa hiyo akili ni kujiandaa na hayo yanayokuja baada ya mauti.
Mzee Bawji namwelewa toka katika miaka ya 60. Sisi na marehemu Majuto tulikuwa ni wanafunzi wake. Hata Majuto kutoka katika usanii amefundishwa na marehemu Mzee Bawji. Kwa hiyo sisi tumuita ni mwalimu wa tamthilia katika mkoa wa Tanga au katika Tanzania. Ukitizama hata katika filamu za kwanza zilizovuma Tanzania katika ile Love Story, yeye ndio mtungaji yake aliyoitunga ile Love Story. Magazeti yale ya zamani yote kina Shana, yeye ndio alikuwa mwandishi mkubwa wa magazeti. Kwa hiyo Mzee Bawji ni kiungo ambacho kwamba hakina mfano katika Tanga katika mambo ya tamthilia.
Mwenzetu ashaiona kesho yake, sisi hatujaiona kesho. Yeye mwenzetu kesho ameiona, lakini sisi hatujaiona kesho yake. Mwenzetu ashafuzu, sisi hatujafuzu. Mwenzetu leo Mwenyezi Mungu akipenda, panapo hai na majaliwa, tunampeleka sisi ndugu zake, jamaa zake, rafiki zake, watoto wake, tunampeleka, tunaenda kumsindikiza kwenye nyumba yake ya Barzakh. Sisi hatuna cha kusema watu wa Tanga zaidi ya kusema kwamba tumeondokewa, na kikubwa tumuombee maghfira mzee wetu. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, na Mwenyezi Mungu amjalie wepesi katika hesabu zake, na ampe safari yenye heri na safari iliyokuwa nyepesi.
Kwa kweli nimeupokea kwa masikitiko makubwa, lakini mwisho wa siku kazi ya Mungu, tunachopaswa ni kumshukuru Mungu, lakini na kumwombea marehemu apumzike kwa amani, lakini pia kuombea familia moyo wa subira. Mzee Amri Bawji kama mnavyofahamu alikuwa ni mzee mwanafalsafa, mwanafasihi ambaye ametunga na kuandika kazi mbalimbali kwa ajili ya kuhimiza masuala ya malezi, masuala ya maadili, masuala ya maendeleo. Kwa hiyo naweza nikasema pia tasnia ya sanaa, utamaduni imepoteza mtu muhimu, ni pigo kubwa na binafsi sidhani kama tuna watu wazuri ambao wanaweza wakaziba pengo lake. Wengi tutamkumbuka kwa mchango wake hususan katika kukuza fasihi na sanaa ya Watanzania na masuala ya sanaa za maigizo. Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Msiba huu ni wetu kwa maana umetugusa Wanatanga wote. Unajua mzee Bawji alikuwa ni legendari. Ukizungumzia malegendari wa Tanga basi mzee Bawji ni mmoja wapo, na malegendari wanazidi kuisha. Kwa hiyo msiba huu umetugusa sana. Mzee Bawji katika sanaa ya Tanga kwa kweli alikuwa na mchango mkubwa sana. Vijana wengi wamepitia katika mikono yake, lakini hata sisi wenyewe pia tulikuwa Kabla hatujafanya mambo yetu tulikuwa tunakuja kuchukua ushauri kwake, then ndo tunafanya.